Tuko wapi leo? Leo tuko ma area za KJ Massive. Na area code yenye unaniona hapo hivi nyuma yangu ndo tutakuwa tukiingia hapo hivyo kwenye Mama Ntilie Chelsea, unaiona, unaikemba namba 5 Polosa, unajua hii ndio timu yake. But of course kwenye hashtag World Cup Mtaani, kama unajua wewe ni msee wa hizi area, unaelewa mambo na ball vizuri, come through, tuko hizi ma area za Chelsea. So tuingie ndani tuweze kuelewa huku Chelsea Hotel wao uandalia nini? Apolosa yake ashaagiza hapo hivyo mara dondo nini, dondo chapati hapo, sio marago, ni nazi.
Kuna nazi, iko na nazi.
Ikiwa na nazi na tofauti tofauti ndio gani kama haina na kama iko?
Shida ya nazi ni ya kikosti.
Yao ni ya kikosti kosti. So na tumeingia ni kama kosti ndogo huku.
Kabisa.
Iko poa sana.
Iko fiti. Utamu yake iko na maspices hapo
Ina taste ni kaa imewekewa ndimu ndimu.
imekuwa kandimu ndimu hivyo. Na wanauzaje hiyo? Oh, 50 bob peke yake.
50 pekee.
Hapa tuko Chelsea, Stamford Bridge. Tunawapikia mavyakula vyote vyote. We have been running here for 19 years now.
19.
19 good years since 2004 we have been running this place.
Wa?
And we really do the best. Chapati yetu kila kitu iko sawa kabisa.
19, hizo ni miaka mingi sana, na changamoto najua ziko sagi, but ni nini ilikuwa na kuweka motisha, ilikuwa inakupa moral unazidi kusonga?
Nyingi sana sana. Baada ya kuandikwa miaka mingi, nilidecide kufungua job yangu na nikajaribu. Na ilikuwa kitu ya meza mbili, ikaendelea ikawa meza 4, meza 6, sasa tuna meza 10 hapa. Imekuwa ngumu kufikia hapa, si rahisi. Lakini kwa sababu hii ilikuwa tegemeo langu, ndio kusomesha watoto, ndio kila kitu, ilibidi nistahimili hapa hapa. Changamoto ziko kama vitu ni ghali sasa, mafuta, mchele, vitu vingi ni ghali. I used to bring my rice from where direct, sasa nimeshindwa, nanunua hapa hapa, but tunang'ang'ana.
Ni ingredients tofauti, ni venye unawapikia tofauti, venye
Siri moja ya hoteli, for the last 19 years sijauza chakula ya jana, sijawahi, na niko na freezer kubwa huko, lakini ikibakia chakula, kuna zile nyumba unajua hali yao, unawapelekea.
Umeniambia mzee ni fan wa ball sana na yeye ni die hard wa Chelsea. Haya, sasa unaona hii ni season ya World Cup, si ndio?
World Cup.
So kwenye hii World Cup wewe umekuwa na timu gani kutoka World Cup ianze?
France.
France. Na hiyo ndio unakufa nayo hadi
Yes. Hiyo ninakufa nayo mpaka mwisho.
Chelsea hapo hivyo, hoteli ya kifahari sana, maeria za KJ Massive. Sasa hata sisi tuenda pale hivyo tukae chini tuandaliwe mlo yetu, tukule tushibe, tuende hapo hivyo nje. Juggling juggling, pepeta. Kama unajua kupepeta, come through.
Hashtag World Cup Mtaani, hashtag offside. Leo tuko Kije, base ya Mweti inaitwa Sinaloa. Jina?
Eh?
Jina.
Suleiman Mashaka.
World Cup next iko wapi?
World Cup next iko US, Canada na Mexico.
Amepata ya kwanza, si ndio? Hii World Cup ina timu ngapi?
Zile zote zimeparticipate ama zile zimebaki?
Hata kumwambia.
Ah, niambie.
Zote.
Zote ni 32.
Aya, World Cup next itakuwa na teams ngapi?
World Cup next wanasema itakuwa na 48.
Afrika itakuwa ngapi?
Africa. Africa sema itakuwa na timu 8 mpaka 10 hapo.
Washasema ni ngapi? Wewe sema ni ngapi?
Team ni 8.
AKA mtu mbaya.
Robinho.
Anajitambua.
Mangware.
Nitaje tu timu ngapi zili represent Africa?
Tano.
Taja.
Senegal, Ghana, Tunisia, Morocco na Cameroon.
Yuko sawa? Nitajie zile timu zili represent Asia.
Korea, Japan, Qatar, ingine hiyo na Australia,
Ingine.
Saudia.
Mashaka asikia ingie. Captain wa Japan.
Asano.
Asano ni nani?
Weka pesa hapa. Curtis wa Kije.
Tumepata winners wa kupepeta, tumepata champion wa Nairobi. Anajulikana kama Regan hapo hivyo. Kuna winners wengine tutakuwa na reward. Big up sana hapa hivi. Imekuwa fiti. Tukiondokea.
Ghetto Radio 89.5 5 5 5 5.